Nimejaribu kutafuta ile message kwenye simu yangu, kusema kweli, I've not seen that message. So I had no avenue to even send my apology because I had no message. And you know the problem ya simu kwa SMS, because hata chief whip anajua vile huwa anatucommunicatia, kwa sababu kama last week kulikuwa na communication ya party position in a vote we were supposed to take in parliament. Chief Whip mwenyewe alituwekea barua pale kwa pigeonhole, pahali inachukuliwa na tunaona iko na, ama akituma ile message anafuata na call, anakupigia kama kweli umepata. Kusema kweli mimi sikuona ile message. So unapata sometimes kuna challenge kama inakuwa ni message. Sometimes unapata hata simu yako imekatwa kama uko postpaid. So when your phone imekatwa, sometimes you are not able to access that. Kwa sababu sometimes ina run, if like me I'm on postpaid. So if the phone ime run na nimekatiwa, na by the time I pay, then wananirudisha kwa network, so inakuwa maybe it takes some time, an hour or two. So you are not able to see that because nilijaribu hata leo, nimejaribu kutafuta ile message yenye ilitumwa na ama ni namba gani ilinitumia, kusema kweli mimi sijaona ile message. Ningesema na hii ya kusema kwa sababu tumekuwa na mkutano wa PG, I think since I joined parliament, mara mbili, na hiyo nyingine nilienda kwa sababu nilipata ule ujumbe, nilitumiwa. Sina, I don't have a reason not to go for a meeting. Kwa hivyo si maksudi kuwa sikuenda, ni kwa sababu sikupata ule ujumbe, na vile later nilirealize kuwa kulikuwa na hiyo ujumbe, nilimwendea Bwana Chifu na nikamwelezea.